Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo Mange Kimambi ameweza kushare na sisi vitu kadha wa kadha ambavyo ni ushauri, lakini pia ni kama kuwafundisha watu kuhusu maisha. Imetoka kuletea ushauri ambao kaweza kuwapatia wanawake wenzake kwamba kila mwanamke hakikisha unakuwa na pesa zako mwenyewe pasipo kutegemea pesa za mwanaume wako. Hakikisha unakuwa na kipato chako mwenyewe na sio kipato cha mume wako. Sasa ameendelea kufunguka vitu mbalimbali na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo Mange Kimambi kaweza kuviongea.
Hivi uzazi umekuwa ni mgumu. Fertility is a big issue sasa hivi duniani, dunia nzima. Fertility is a big issue. So kama una mpango wa kuwa mama au wa kuzaa kwenye maisha yako, jitahidi no matter what, by the age of 35 huo umeshazaa. Yani hata hiyo 35 umechelewa, because yani sasa hivi uzazi ni mgumu, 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 mgumu. Ukisubiri mpaka age hiyo ya 35 and above kupata mtoto, ndio hiyo utaanza kusema ndio nimelogwa, shangazi yangu kaniloga, sijui nani kaniloga ili nisizae, sijui nini nini. No, kumbe ni mayai yamesha expire. Yani siku hizi sijui ni vyakula binadamu tunavyokula, sijui ni nini, sijui nini, but uzazi umekuwa ni mgumu. So kama una plan ya kuwa mama one day, keep that in mind. Kabla hujafika miaka 35 zaa. Pambana unavyoweza kabla 35 zaa. Baada ya hapo, yani wewe ukipata mimba kikawaida baada ya 35 una bahati yako tu, la sivyo ndo utaanza kuhangaika na IVF, utaanza kuhangaika huku, utaanza kuhangaika kule, utaanza kusingizia watu wamekuloga, utaanza kuna nini. Ushauri mwingine, especially kwa wasichana wadogo, pay attention. Usiposti boyfriend kwenye social media. Usiposti mwanaume kwenye social media, boyfriend. Don't do it. Don't do it. Yani hii ni point. Kila unapoposti boyfriend, kila unapoposti boyfriend mpya, thamani yako inashuka. Kila unapoposti inashuka, inashuka. Kama wewe ulikuwa ni wa kuolewa na Dangote, boyfriend wa kwanza utakayemposti atakuja kuolewa na GSM. Bosi, mwanaume wa pili utakayemposti utakuja kuolewa na Mohamed Dewji. Mwanaume wa tatu utakayemposti utakuja kuolewa na Hersi wa Yanga. Mwanaume wa nne utakayemposti utakuja kuolewa na Aziz Ki. Mwanaume wa tano utakayemposti utakuja kuolewa na Billnass. Mwanaume wa sita utakayemposti utakuja kuolewa na Kusa. Mwanaume wa saba utakayemposti utakuja kuolewa na Juma Lokole. Yaani kila mwanaume unayemposti ndio thamani yako kwa wanaume inaposhuka. Yaani ndio jinsi level ya mwanaume yani level ya success ya mwanaume atakuja kukuoa inavyoshuka kila unapoposti boyfriend kwenye social media. Kila unapoposti. Do not post mwanaume ambaye hajakuoa kwenye social media. Na hata utakapoolewa pia mpost mwanaume kwa akili. Usiweke relationship yako kwenye social media. I mean your marriage kwenye social media. Kama unawashwa sana kumpost mwanaume kwenye social media, kama unawashwa inakubidi sana, post labda mkono, sijui, yani kitu ambacho hata leo ukiwa na mkiachana ukiwa na mwanaume mwingine watu hawawezi kuona utofauti, hawawezi kujua ni mwanaume tofauti huyu. Watadhani yule ule wa miaka yote wa siku zote, na wakati ni mpya. So yani cha maana Usitake watu wajue, yani usiweke public the number of bodies you have had in your life. Yani usitake watu wajue wewe umeshatiwa na wanaume wangapi in your life, inashusha thamani yako. And na ukishaolewa, ukishakuwa kwenye marriage, jaribu ndoa yako usiweke kwenye social media. Ndoa yoyote iliyoanzia kwenye social media au ambayo inaishi kwenye social media, ipo kwenye social media, pia itafia kwenye social media. And this I'm telling you from personal experience. Ndoa yoyote ambayo iko tu kwenye social media kila siku inaishi pale, jua na mwisho wake itaishia pale pale kwenye social media. I live that life. Na ndoa yangu ya kwanza, wanaonijua enzi hizo, mi na mume wangu ndoa yetu ilikuwa kwenye social media na ikaja kuishia pale pale kwenye social media. Na nilijaribu kufight day and night divorce yangu, yani ndoa yangu isiishie pale. Mimi ni mtu ambaye yani kwamba watu wa, yani kwamba iishe kimya kimya, yani kwa sababu mimi as mwazi. Kwa hiyo as ndoa yangu nilitaka yani kwanza tumalize divorce, kila kitu, yani kila kitu niwe in a better space, ni nini, ndio nije sasa ku announce, guys, I'm divorced, nimeshakuwa divorced last year, nimepata divorce mwaka jana, I've moved on, nini nini. Yani hiyo ndio kwa plan yangu, lakini mwenzangu tayari alikuwa anajua that is a weakness of mine. Kwa hiyo ikawa hata nikisema nini, tishio la kwanza naenda kuwaambia Instagram, naenda kuwaambia watu wako kwenye social media, naenda kuwaambia. Akishasema hivyo natetemeka, oh, usiende kusema, usiende kusema, oh, adui zangu hata. Basi ile ya kujua adui zangu yani ndo ikaa fimbo ya kunichapia. Nikajaribu, ikashindikana, mwishowe ikaja akaja kunichapia pale pale, akaja kwenye social media akajiposti, alafu akawapelekea wale wale adui zangu picha, yuko na mwanamke ambaye alikuwa rafiki yangu nini nini. Yani mpaka pale ndoa ilikuwa imeshaisha, yani mimi sina time, nimesha yani move on, lakini alijua ile ndo fimbo ya kunichapia na akanichapia ile kweli na wabongo we. Kwa hiyo so my point is, ukiweka relationship yako kwenye social media, trust me, na heartbreak yako pia itaenda kwenye social media the same way. So social media is not your friend when it comes to relationships. Alafu kumbuka kwamba ukishaweka ndoa yako kwenye social media au relationship yako kwenye social media, kila siku watu wanaweka maoni yao kwenye ile relationship. Kila siku maoni yanawekwa pale, kila siku. At first mta ignore, yani mta ignore, mtasema tunapendana, we don't care what people are saying, nini nini nini. Lakini ile kila siku, kila siku watu wanazodoa, kila siku watu wanatoa kasoro, kila siku it will get to you, it will get to that marriage. It will get to you. Kila siku watu wanaandika pale, he, wewe mwanamke wako mbona mbaya hivi, he, mwanamke wako mbona sura kama nini sijui. Kila siku. Kuna siku na wewe utakaa ndani utamwangalia utasema, hey, unajua huyu kweli mbaya huyu. Unajua, hey, seriously. So yani don't, yani huo ni ushauri ambao utakuwa ni mzuri sana kwako. Ushauri wa mwisho ni kwa wanawake ambao kuanzia miaka 40 mpaka zaidi kama mimi, na huu ni ushauri ambao ndio mkubwa na wa maana kupita ushauri wote. I cannot stress this enough. Utajiri wako baada ya kufikisha miaka 40 na kuendelea, utajiri wako wa kwanza uliokuwa nao hapa duniani, utajiri wako mkubwa hapa duniani ulionao ni afya yako. It doesn't matter how much money you have baada ya miaka 40 kama una afya. Take care of your health. How do you take care of your health? Kama ni mnywa pombe, punguza kunywa pombe, especially mapombe makali. Punguza if you can stop, yani kama unaweza kustop kabisa, stop. Kama uwezi, punguza kabisa. Punguza kula chumvi. Water is your friend. Acha kunywa majuisi, acha kunywa sukari. Water is your friend. Yani ukiamka asubuhi, kabla chochote, kunywa maji. Make sure you are hydrated. Every year Hata kama hujaumwa chochote, every year nenda for check up, full check up, good check up. Tena kama una hela usifanyie hiyo check up Tanzania, kafanyie nje. So full check up, kachekiwe breast cancer, kachekiwe cancer ya kizazi. Yani you, yes, kifo kipo, kila mtu atakufa, lakini kuna sababu ambazo nchi zilizoendelea watu wanaishi zaidi kuliko sisi wa nchi za kimaskini. Kuna sababu, na sababu ni huduma za afya, na sababu ni watu kujali afya zao, kufanya check up. Hii nchi kila mtu anafanya check up once a year, except watu ambao labda ni maskini, hana insurance labda, lakini almost everyone. So yani nitawapeni tu mfano mdogo. Mimi I think was it last year or the year before, check up yangu ya kansa ya kizazi, it came back abnormal. It came back abnormal. So because it came back abnormal, some cells kuna cells ambazo zilikuwa ziko abnormal, so they're not sure kama zita develop into cancer or not. Kwa hiyo nikaanza kufanyiwa check up ya kizazi every year instead of kusubiri sijui miaka mingapi, 4 or something. Nikaa nafanyiwa every year ili to monitor zile cells kama zitabadilisha kuwa cancer, ili nianze treatment mapema. You see, but fortunately check up yangu ya mwaka huu imeonyesha the cells zimerudi kuwa normal and everything. But the thing is, kama zingeendelea, nisinge end up kufa na kansa ya kizazi, kwa sababu yani wange catch very early na ningeshaanza treatment early na all that. So my point is, kufa kupo, but tuna uwezo wa kukidelay kifo ambacho kinaweza kuzuilika, right? Kansa ikijulikana mapema unaweza kupona au unaweza ukaishi nayo hata miaka 20, miaka mingapi. Mimi hapa Marekani na yani kuna mtu namjua sasa hivi anaishi na kansa 20 years. And that's because yani treatments ambazo zime advance and stuff and all that. But as my point is, you have to get checkups. And ukiumwa hata kidogo tu hivi hivi, kidogo tu umeumwa hivi kidogo, don't ignore it. Do not ignore it. Sababu sisi Afrika ni mpaka udondoke ushindwe kutembea ndio uende hospitali. No. Mimi yani sijui nikoje, nimebadilika sasa hivi, alafu nilikuwa mbishi kwenda hospitali, but I think hii mentality ya kuishi hapa na umri nilipofikia sasa hivi, hata niwe tu kidogo hivi, huyo nishakimbilia hospitali, nimeshaanza kufanya check up. So huo ndio ushauri wangu on my 45th birthday. Nikifika miaka 50 labda nitakuwa na ushauri mzuri zaidi, lakini so far huu ndio ushauri wangu.